Karibu mpenzi mtazamaji Kimedia, karibu asubuhi hii ya leo ikiwa ni Septemba 12 ya mwaka 2023. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti ikiwa hii leo siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, Yanga kama Ulaya tajiri awafanyia supplies kubwa kambini Dar es Salaam, Showboy ashangaa. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele. Saido aacha msala kwa Moses Phiri pamoja na Luis Jose Miquissone. Mbeya City yaanza mikwara. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele. Ishu ya Stephane Aziz Ki iko hivi. Hilo ni gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele. Gazeti la Uelekeo Sports ukurasa wa mbele ameandika kwamba Yanga hii wakiacha habari hivyo hivyo ikiwa inaeleza kuhusiana na hilo ni gazeti la Uelekeo Sports ikieleza hivyo. Gazeti la Uelekeo Sports ukurasa wa mbele anasema kwamba Al Merrikh wajibanza. Hilo ni gazeti la Uelekeo Sports. Gazeti hilo hilo pia tukiendelea kuliangaza hapo ukurasa wa mbele linasema kwamba Aubin Kramo hajapigwa miba. Kuna taarifa zinazodai kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo kuonekana kupata majeraha tena katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo gazeti la Uelekeo Sports likieleza kuhusiana na taarifa hiyo kusema kwamba Kramo hajapigwa miba kweli. Vijana Queens vichapo tu kikapu. Manchester United ya kwama kuuza jezi. Kocha wa CR7 atimuliwa. Hilo ni gazeti la Uelekeo Sports. Gazeti la Habari Leo michezo, Gamondi ataka rekodi Yanga. Max Nzengeli Gamondi wabeba tuzo ligi kuu. Changarawe atamba kuendelea kushinda. Kocha Robertinho ajivunia washambuliaji wake. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kabisa. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba kocha Robertinho Oliveira ameweza kusema kuhusiana na taarifa kujivunia kwa kubali wachezaji wake. Gazeti la Sports Tanzania Leo linasema kwamba watu 2000 kuifuata Yanga ugenini Kigali. Azam yafunguka swala la Shaban Juma. Hilo ni gazeti la Sports Tanzania Leo. Gazeti la Mwanahabari michezo, viporo vya Azam, Simba, Yanga na Singida vyapangiwa tarehe. Uongozi Simba waja na mbinu mpya kuichapa Power Dynamos. Changalawe amtwanga Mkongo na kutinga robo fainali kufuzu Olympic. Gazeti la Wamachinga Sports, Max Nzengeli mchezaji bora, Gamondi kocha bora ligi kuu, Hassan Mwakinyo Mkenya Okwiri kuzipiga Ubungo Plaza Septemba 29. Haruna Niyonzima, Yanga ina uwezo mkubwa wa kuifunga Al Merrikh kule nchini Rwanda. Hilo ni gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele. Gazeti la Mwanahabari michezo, viporo vya Azam Simba, hili nimeshalipitia. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma linaeleza kuhusiana na Simba Yanga ligi kuu kimeeleweka. Hilo ni gazeti la Nipashe linasema kwamba Yanga kuiteka Kigali, mabasi 50 kubeba mashabiki. Gamondi achacha akikumbusha mzimu wa Al Hilal.
Yanga kumbuke kwamba msimu uliopita waliweza kutolewa na klabu ya Al Hilal kutoka pale nchini Sudan, na ikielezwa kuhusiana na makosa ambayo wao walioweza kuyafanya katika mchezo huo wa awali. Yanga waliweza kukutana na Al Hilal hapa Tanzania, waliweza kutoka suluhu ya goli 1-1, lakini baada ya hapo klabu ya Yanga walivyotoka hapa katika ardhi ya Tanzania kwenda huko nchini Sudan, na wao wakaenda kupigwa goli 1-0. Kwa hiyo kocha Gamondi akiwakumbusha wachezaji wa Yanga, mnakumbuka kile ambacho kilichowatokea msimu uliopita Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan, na ukumbuke kwamba Yanga wanaenda kucheza na Al Merreikh siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023 katika hatua hii ya mkondo wa pili kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa Yanga wao wataingia ugenini katika uwanja wa Pele pale nchini Rwanda. Kocha Robertinho naye pia akiendelea kuwasihi wachezaji wake kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao utakayepigwa siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023 katika uwanja wa Levy Mwanawasa pale nchini Zambia. Taarifa zikieleza kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba Aubin Kramo kuonekana kupata majeraha tena kwa mara nyingine tena. Aubin Kramo alisajiliwa msimu huu wa 2023 2024 akitokea klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, na baada ya Simba kumsajili Aubin Kramo kuja katika kikosi hiko cha wana Lunyasi Simba, lakini imeonekana kwamba kwa Aubin Kramo ni mchezaji ambaye wa majeraha ya hapa na pale. Kwa hiyo ameonekana akipata majeraha tena kwa mara nyingine tena katika uwanja wa mazoezi, ikiwa ni siku 4 kabla kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Gazeti likieleza kuhusiana na taarifa hiyo kuonekana kwamba kwa Aubin Kramo huenda ikawa amepigwa miba. Hayo ni maneno ya gazeti hilo likiwa limeweza kufafanua kwa kile ambacho wao walichokimaanisha. Gamondi ni pia akiendelea kuwasihi na huku akichukua tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 8 ama Agosti, ambaye ameambatana na mchezaji wake kiungo mshambuliaji Max Nzengeli kuonekana kupata tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi, na tuzo nyingine ikienda kwa upande wa Gamondi kwamba kocha bora wa mwezi kwenye kikosi hiko cha Dar es Salaam Yanga African. Vipolo mwezi huu wa 9, Yanga, Azam na Simba wataingia dimbani kucheza katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti hilo pia likiweza kufafanua katika mwezi huu Septemba kutakuwa na mchezo mmoja mmoja kati ya timu ya Yanga pamoja Simba, huku na Azam nao pia wakitarajiwa kuingia dimbani kucheza na Singida Fountain Gate, huku Yanga wao wakijiandaa kucheza na Namungo na Simba nao pia wakijiandaa kucheza na Coastal Union kutoka pale mkoani Tanga. Hilo ni gazeti nalo pia likiwa linaweka sawa kuhusiana na taarifa hiyo kwenye magazeti ya hii leo siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nikukumbushe kwa haraka haraka gazeti la Mwanaspoti likieleza kurasa wa mbele, Yanga kama Ulaya, tajiri awafanyia surprise kubwa kambini Dar es Salaam, Showboy ashangaa, Saido Ntibazonkiza aacha msala kwa Moses Phiri, Luis Jose Miquissone, Stephane Aziz Ki inshu iko hivi. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Uelekeo Sports, Yanga hii Al Merreikh wajibanza, Kramo hajapigwa miba kweli, vijana Queens ni vichapo tu kikapu. Manchester United ya kwama kuuza jezi, kocha wa Cristiano Ronaldo atimuliwa. Gazeti la Habari Leo, Gamondi ataka rekodi mpya Yanga Max Nzengeli Gamondi wabeba tuzo ligi kuu, Changalawe yatamba kuendeleza kushinda. Robertinho ajivunia washambuliaji wake. Sport Tanzania leo watu 2000 kuifuata Yanga ugenini Kigali. Azam yafunguka swala la Shaban Juma. Gazeti la Mwanahabari michezo, viporo vya Azam, Simba, Yanga na Singida vyapangiwa tarehe. Uongozi wa Simba waje na mbinu mpya kuichapa Power Dynamos. Changalawe ya mtwanga Mkongo na kutinga robo fainali kufuzu Olympic 2024. Max Nzengeli mchezaji bora, Gamondi kocha bora wa ligi na Hassan Mwakinyo Mkenya Okwiri kuzipiga Ubungo Plaza Septemba 29. Haruna Niyonzima, Yanga ina uwezo mkubwa wa kuifunga Al Merrikh. Viporo vya Azam, Simba, Yanga, Singida vipangiwa tarehe. Hilo gazeti nimeshaliweza kulisoma. Yanga kuiteka Kigali, Simba Yanga ligi kuu kimeeleweka. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, na huu ndio mwisho wa usomaji wa magazeti hii leo, ikiwa ni Septemba 12 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2023. Mimi naitwa Mpekuzi.com.